136 kaunti ya Kirinyaga. Maafisa wa Kengen wakizindua mpango huo katika shule ya msingi ya Machang'a walisisitiza umuhimu wa washikadau kutoa mchango wa kuwalisha wanafunzi maeneo yanayokumbwa na ukame nchini.
My name is Grace Chepkwony, Community Relations Manager for Kengen. We are here today because we are distributing food to schools. In the recent past, the country has experienced prolonged dry periods, and some communities have suffered due to lack of food, and school children have been specifically affected. It affects school attendance because what happens is that children do not go to school when they've not had food.
Titus Ngoshi Mwaneki, mimi ndio chairman wa wazazi kwenye hili shule. You know, taifa letu la Kenya tumekuwa na janga la njaa. Actually kumekuwa na upungufu wa mvua. Na we had some absence in this school. Kuna watoto maybe hawakupata supper, wanakosa kuhudhuria shule. So this time round vile tumepata ile chakula, we are very much sure that our pupils and students wa JSS wataweza kuhudhuria vizuri.
Kwa hivyo leo hii katika eneo hii ya Mavuria tumeleta chakula hapa Machang'a, na haswa hata kwa jamii mzima huwa tunawapelekea chakula, na hiyo ni kwa sababu ya hiyo hali inasababishwa na ukame.
Kupata chakula tunakuta sometimes tunaitishwa chakula huku shule na si wengi wataweza kuafford zile chakula zenye tunaitishwa, lakini nao tutaweza kusoma bila any problem. Tutaendelea and we promise to pass. Ama juu wanafunzi kweli tutaangushwa kwa ametufanya hivi, tutapata marks kidogo kwa ametusaidia hivi. So asanteni sana, be blessed, endeleeni kusaidia hivi and God will bless you.
Asante sana, asante sana. Tunataka pia tufungue ya maharagwe tu confirm. Tusiwe tumeletewa kitu kingine sio maharagwe.
Robert Ndegwa amejitolea mhanga kuendeleza